Mzungumzaji insha Allah ili aweze kutukumbusha, kutuhusia insha Allah. Nilikuwa naomba kwanza kabisa tungempata mmojawapo aliyekuwa tayari kutukumbusha juu ya swala zima la anwani ya kichwa chetu cha habari cha semina yetu insha Allah. Kwa aliyekuwa tayari, mwana mama yoyote popote aonyeshe mkono, nimchague aje atukumbushe. Nani yuko tayari kuja kutukumbusha? Na niangusha kina mama wenzangu na baba huko. Nani yuko tayari kuja kutukumbusha anwani kichwa cha habari cha semina yetu? Maana kina mama wote wanaogopa maiki au tatizo kukaa mbele, kama si kukaa mbele nyumba nikaja huko huko. Bado sijaona kidole. Insha Allah, ngoja nikumbushe lengo la semina yetu. Lengo au kichwa cha habari au anwani ya semina yetu inasema umauti na haki za wafu. Umauti na haki za wafu. Tumeona ikoja ndugu zangu, tukutane, tukumbushane juu ya hili jambo, kwa sababu hili ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa tunakumbana nayo mara kwa mara katika mzunguko mzima wa maisha yetu ya kila siku. Hivi ndugu zangu, muda huu mimi na wewe tuko hapa, kuna wenzetu wangapi wanatolewa roho zao? Ndugu zangu, muda huu mimi na wewe tuko hapa, kuna wenzetu wangapi leo muda huu wanashonewa sanda? Kuna wenzetu wangapi muda huu wanaingizwa kwenye maisha ya barzakh, wanaingizwa katika maisha ya mwana wa ndani, wanaingizwa katika mji, katika nyumba ya upweke, nyumba ya adhabu kwa asiyejiandaa. Kumswalieni Mtume. Ndugu zangu, tunaona ikoja tukutane, tujuzane, tukumbushane juu ya jambo zima la umauti na haki za wafu. Ni kwamba Uislamu umetupatia elimu, Uislamu umetufunza jinsi gani tuishi na watu vizuri kwa utu na hekima. Na katika Uislamu ukiambiwa kuishi na watu wote vizuri kwa utu na hekima, haiwalengi au haitulengi sisi tulio hai tu, la hasha, inatulenga sisi tulio hai na wenzetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Uislamu unatufunza na wenyewe pia tuwapatie heshima. Tumswalieni Mtume. Ndugu zangu, tuamini tusiamini, tutake tusitake, leo heshima ulimwenguni imetoweka. Huu ndio ukweli. Mimi nitaongea na wewe utakubali. Vipi heshima imetoweka? Heshima imetoweka kwa sababu Waislamu hatuoni kama kuna ulazima wa kukataza na kuamrishana yaliyokuwa mema. Tumswalie Mtume. Leo kwa kifupi tu ni kujulishe jinsi gani heshima imetoweka. Utaona jinsi gani mwenye nacho atakavyomkandamiza asiye nacho. Leo ukitaka kwendana sawa na mimi utakubali. Wenye nacho wangapi wanawaburuza maabusu wasio nacho, na anatoa amri huyu wasitolewe mpaka mimi nije. Uongo kweli? Utu upo? Utu hakuna ndugu zangu, utu umetoweka. Ni kwa nini? Kwa sababu Waislamu hatutaki kusoma, hatutaki kufundisha, tulioelimika hatutaki kukumbusha. Ndugu zangu, tusipokuwa tayari kukatazana yaliyokuwa maovu na kuamrishana yaliyokuwa mema, wallahi thumma wallahi, utu, heshima za watu zitazidi kutoweka. Tumswalieni Mtume. Vile vile tukizungumzia utu, ukitaka kuamini kama leo utu haupo, chukua mfano mdogo wa kupanda kwenye chombo cha usafiri. Mathalan, niwekee mfano daladala. Leo utamkuta mtoto kakalia siti, ana microphone masikioni kwake, amefungua kioo cha dirisha, ameelekeza macho yake nje, Asiyajue au asiyatazame yanayofanyika ndani ya chombo cha daladala. Kipindi hicho hicho ambacho yeye anayafanya haya, kuna mtu mzima amesimama, ameshikilia chuma, amekosa pa kukaa. Pana mjamzito amesimama, ameshikilia chuma, amekosa pa kukaa. Kuna vilema, kuna kadha wa kadha. Utu hakuna, ndugu zangu. Uongo kweli? Wakina mama, niongee na nyinyi sana, kwa sababu sisi ndio walezi wa wana. Jamii itatengamaa, itasimama kwenye mstari endapo wanawake tukiamua tubadilishe. Leo watoto wetu ndio ambao wanavaa suruali za kuchanika. Uongo kweli? Utu upo? Heshima ipo? Haipo. Mtoto wa Kiislamu jina zuri Abubakar kashashusha suruali, ameshachanachana, kichwani hakufai, masikioni kuna kifuru, anatembea kama anajitenga fulani hivi, kama akapewa adhabu. Tunalo la kujibu Mwenyezi Mungu, wanawake wenzangu. Nisiwe mzungumzaji, mimi sio mtu wa mada, mimi ni MC tu, nimejaribu kudokeza ili nimrahisishie atakayekuja kutoa mada. Nimejaribu kudokeza ili niweke mstari atakayekuja kutoa mada. Uislamu umetufunza ndugu zangu, Uislamu umetufundisha ndugu zangu. Alkadhalika tunataraji tutakapotoka hapa ndugu zangu, tutoke kwa tuliokuwa tunajua, tuwe tumekumbushwa, na kwa sisi ambao tulikuwa hatujui tuwe tumefunzwa. Anwani yetu ni umauti na haki za wafu. Ndugu zangu katika imani, leo hii umauti kama umauti, asilimia 99 huwezi kuuelekea mpaka kuna mapito ambayo utapitia. Wapo wa ghafla, lakini saa hizi si walengi wao. Mapito yenyewe ndugu zangu si mengine ila ni nini? Maradhi. Maradhi, kuna maradhi utapitia au wanapitia mpaka wanafikia kwenye hatua ya kuitwa ni wafu, wachache wa ghafla. Imana kwamba Uislamu umetupatia elimu jinsi gani tuwauguze wagonjwa, haki zao kwetu ni zipi, wajibu wetu kwao ni upi? Nani na nani anajua wajibu wa mgonjwa kwetu sisi? Nani anajua ndugu zangu? Insha Allah, kama hujui, kuna wasomi hapa wakubwa wakubwa watakuja na waita muda si mwingi. Shika vizuri peni yako, shika daftari lako. Kama una rekodi kwa njia ya simu, kuwa makini. Nataka nimtoe mzungumzaji namba moja kule, ustadhati wangu aliyojina mashallah, Bi Rahma Mtonga. Napoisikia sauti hii, karibu ndugu yangu, njoo ukumbushe umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sekta nzima ya uuguzaji na mengineyo. Karibu sana ndugu yangu, fanya tafadhali mashukuru.
Shida mtandao au kuna shida nyingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuiona siku hii ya leo kuweza kufika katika viwanja hivi vya Cheka. Maana sisi sio kwa ujanja wetu, ila kwa ujanja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina langu naitwa Rahma Severin Mtonga, ni mwanafunzi kutoka Almadrasa ya Ustadh Hizri iliyopo Kibamba Hospitali, Al-Hizri Seve iliyopo Kibamba Hospitali. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo inahusu kumuuguza mgonjwa kitandani hadi mauti kuelekea kuzikwa kaburini. Bismillah. Ndugu zangu Waislamu, inabidi tutambue kwamba maisha ya Muislamu ni tofauti na maisha ya watu wengine katika kile akifanyacho, Na pia tutambue kwamba maisha ya Uislamu yamefungamana na imani iliyo kubwa sana katika kumuuguza mgonjwa wake. Bila shaka sisi sote tulioko hapa tumeshawahi kuuguza. Kama hukumuuguza mtoto wako, ulimuuguza mama yako. Kama sio mama yako, ulimuuguza hata jirani yako. Kabla sijaendelea, naomba ajitokeze ukhti mmoja aweze kutuelekeza, yaani angalau kidogo tu tuweze kujifunza. Karibuni. Ni jinsi gani yeye alimuuguza mgonjwa wake, yaani aweze kutuelekeza jinsi gani alimuuguza mgonjwa wake, na sisi tuweze kupata somo, maana hili ni somo leo. Karibuni. Kama mjitokeze, nitamchagua mmoja wetu. Karibuni. Nitachagua kwa ajili ya Allah.
Ke, Maiki, usikie.
Ukasha. Mike.
Umeme.
Jamani, hamna mtu aliyouguza.
Kasha.
Hata mdogo wako, mama yako, dada yako.
Ah,
Halo. Vipi umeme hapo upo au? Umeme. Ah, sawa.
Upo.
Haya.
Upo.
Umekatika.
Umekatika. Hujatekelea alfajiri sijui kata mara mbili mara tatu.
Hebu nipe namba mbili.
Inabidi umuuguze ukiwa katika hali ya imani iliyo kubwa sana. Na ndio maana Muislamu anafanya juhudi za makusudi kabisa pindi anapomuuguza mgonjwa wake, kutaka kuelekeza kitanda cha mgonjwa wake, kuangalia mwelekeo wa mgonjwa wake, kitanda cha mgonjwa wake umekaaje. Anatakiwa kufanya juhudi hivi kwa makusudi, kuangalia mwelekeo wa kitanda cha mgonjwa wake umekaaje katika kuelekea kibla, kwa ajili ya kumsaidia wakati wa kufanya ibada zake asipate shida, kwa ajili ya kumfanyia wepesi katika kufanya ibada zake. Tunajua kwamba tunauguza tukisema mgonjwa yuko kitandani, mgonjwa anahitajika kumuuguza kwa imani, mgonjwa inabidi tumuuguze kwa upendo, mgonjwa inabidi tumuuguze kwa ukarimu wa hali ya juu sana. Sio namuuguza mgonjwa katika manyanyaso yasiyofaa. Tunatakiwa tuuguze wagonjwa wetu tukiwa hali tunatambua tuko katika imani iliyo kubwa sana. Bila kuwa na imani huwezi kumuuguza mgonjwa katika hali ya upendo. Inabidi tuuguze wagonjwa wetu kwa hali ya imani sana na kujua kwamba lazima tumuuguze hivi kwa ajili ya lazima tumuuguze hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivyo hatuwezi kumuuguza mgonjwa wetu. Mgonjwa anatakiwa kubembelezwa. Mgonjwa akishakuwa kitandani, mgonjwa yupo kama mtoto mchanga. Jitahidi kuangalia ni jinsi gani unavyomfanyia mtoto wako wakati mtoto wako yu mdogo anakusumbua, mama anataka hichi, mara anataka kile, mara anataka kile. Lakini mzazi kama mzazi, nadhani wote tuliokuwepo hapa wengi wetu ni wazazi, tunajitahidi sana kuwafanyia watoto wetu, na ndicho kinachotakiwa tukifanye kwa mgonjwa wetu. Mgonjwa tukimuuguza kwa upendo na hali ya imani, imani iliyofungamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mgonjwa wetu naye atapata imani iliyo kubwa sana, ataugua kwa imani sana. Na ndio maana tuangalie mgonjwa wetu kwanza anapotaka kuswali mgonjwa wetu, tuhakikishe tunamwandalia mavazi yake yawe safi, yawe na tohara, mashuka yawe tohara, ili aweze kufanya ibada zake kwa urahisi, asifanye ibada zake kwa mashaka mashaka. Ndio maana unapomgonjwa, haya muda wa swala tunatakiwa kumuhimiza. Jamani Waislamu wenzangu, tumuhimize mgonjwa huyu, haya muda wa swala umefika, mgonjwa inuka, tufanye ibada, hali ya kuwa wewe na wewe ukijua, na mimi ninafanya juhudi za makusudi kabisa, kimswala changu kipo pembeni kwenye kitanda cha mgonjwa wangu, hali mgonjwa wangu akifanya ibada zake na mimi ninafanya ibada zangu. Na tujue kabisa mgonjwa huyu akiwa kitandani anatakiwa kufanya ibada zake kwa hali yoyote ile, hali akiwa kifudifudi au akiwa amekaa chali au amelala chali, yuko chali au kakaa kitako, mgonjwa huyu anaruhusiwa kufanya ibada, ibada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tujitahidi sana katika kuangalia wagonjwa wetu, ndugu zangu, tuwauguze wagonjwa wetu kwa hali ya umakini sana, hali ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani ni kitu kizuri sana. Imani hii aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani ni nguzo katika nguzo za Mwenyezi Mungu, na sisi ndivyo tunavyotakiwa tuwe wakarimu kwa wagonjwa wetu. Tusiwe tunawasukuma sukuma. Mgonjwa anakwambia hivi, kwani unanisumbua? Anakwambia nifanyie hivi, kwani unanisumbua? Nifanyie hivi. Mgonjwa huyu naye jamani, mgonjwa ana nguvu. Jamani, sio nguvu, tujue ni mitihani Mwenyezi Mungu alomkadiria. Kumbuka alikuwa na miguu yake anatembea, anafanya kazi zake, anafanya ibada zake vizuri bila kulala hapa kitandani. Lakini leo tunamuona mgonjwa wetu kalala kitandani. Elewa hii, na wewe ipo siku moja utalala kama alivyolala huyu kitandani. Kumbuka, ukimfanyia mabaya mwenzio, je, wewe nawe utapitia njia gani? Wakati ukiumwa, wakati ukiuguzwa uko kitandani, wanaokuuguza ni wewe, je, wakufanyie hivi? Lakini tukiwa na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tutauguza bila wasiwasi wowote. Hakuna, yani kila atakachokwambia mgonjwa wako unajua ni kwa ajili ya Allah, na ndio alomkadiria hii mitihani. Kwa hiyo mimi natakiwa kufanya, tusiwe na mambo ya kuwasukuma sukuma wagonjwa wetu. Tusiwanyanyase wagonjwa wetu, tuwauguze kwa imani jamani. Tuwauguzeni wagonjwa wetu kwa imani, kwa sababu hii mitihani na yeye ndio kakadiriwa hivi. Na ndio maana nikasema leo yeye, kesho wewe, utalala utakumbuka yale yote uliokuwa unamfanyia mabaya, lakini ukifanya wema utayakumbuka yale mema, na wewe utapitishwa katika wema wako ule ule. Mwenyezi Mungu atakufanyia wema kwa waja wengine, utapata waja wa kukusaidia wewe, wenye imani thabiti, wenye imani yenye nguvu, imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nimesema bila imani huwezi kuyafanya haya. Tudumuni katika imani, Waislamu wenzangu, tudumuni katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio anayetoa mitihani hii na yeye ndio anayetukadiria haya yote. Kila mmoja na mtihani wake, yule kapewa huyu, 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 hivyo. Kwa hiyo ugonjwa huu tukae tukijua kuna siku Mwenyezi Mungu, hata mimi naweza nikaumwa nikawa kitandani, kama nimefanya mema Mwenyezi Mungu atanikumbuka kwa yale mema yangu niliyoyafanya juu ya mgonjwa wangu niliokuwa namuuguza. Kama umefanya mabaya, je, unatarajia nini? Unatarajia nini unapofanya mabaya? Jamani, tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nawaomba sana tena sana tena sana, ndugu zanguni, tuwauguze wagonjwa wetu katika imani iliyo thabiti, imani ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani iliyobeba mambo yote katika mambo yote yanayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ndugu zanguni, sisi waja tunatakiwa kuwa na tauhidi. Sisi waja tunaenda kumuona mgonjwa, tusiwe na maneno mengi ya kumkatisha mgonjwa tamaa. Hatutakiwi tufanye hivyo ndugu zanguni, tusiwe na maneno mengi sana ya kumkatisha mgonjwa wetu tamaa. Tunamkatisha mgonjwa tamaa kwa sababu gani? Tunafika baada ya kumwona mgonjwa wetu tunamwanza kumkatisha mgonjwa tamaa. Unajua wewe unaumwa, aidha muuguzaji naye yuko pale, wewe unaumwa, huyu anaumwa, unajua huyu kalogwa, huyu kalogwa, inabidi twende kwa mganga. Wewe kipara ni mganga huyu, acha kabisa. Yaani yule akikutibia tu lazima kesho huyu atainuka tu, atatembea. Jamani, tunaenda wapi? Tunatakiwa tunapouguza tuwe na tauhidi. Baada ya kulingania mambo yaliyo mgonjwa wetu, unatakiwa kufanya kadhaa na kadhaa. Ushawaambia tayari pale, ushamkatisha tamaa mgonjwa, umeroga. Mgonjwa yule analichukua naye analiweka akilini, nimerogwa mimi nimerogwa. Tunatakiwa tueleze fulani. Tayari mshachukuana pale, wewe ushawatoa wenzao kwenye tauhidi, wewe pamoja na yule muuguzaji mnatoka mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa kipara. Na kwa kipara urudi bure, najua kabisa urudi bure. Ukienda kwa kipara lazima uyapate kuyapata huko. Lazima tukwambia huyu mganga mama yake mzazi huyu na jirani yake yule wa pale yule, yule mama Sofia yule ndio ameshirikiana na kipara kumfanyia hivi mgonjwa, na ndio maana leo namuona kakaji, lakini mimi naweza, mimi ndio mganga wa waganga, mimi natibia, acha kabisa, mimi ninatibu, na ndio maana huyu kakuleteni hapa, nimeshatoka kwenye tauhidi. Msiba mzito ndugu zangu Waislamu, tutajibu nini kesho mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mnatoka kwenu sasa ili apone, kaleteni kuku, kaleteni mbuzi, kaleteni ng'ombe, kaleteni sijui njiwa. Mama, mtatoka pale kila kona mtaingia, mtatafuta kuku, mtatafuta mbuzi, mtatafuta sijui bata, sijui njiwa, ili mradi tu muweze, yani sisi tukanusuru maisha ya mgonjwa wetu. Mmeshasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayetoa hii mitihani. Tutajibu nini kesho ya Rabbi? Mbele za Mwenyezi Mungu tutajibu nini? Haya, zile ng'ombe, zile bata, zile kuku, Unaenda kumnenepesha mgonjwa nani mganga? Kwa nini usimnenepeshe mgonjwa wako aliyekuwa kitandani? Kwa nini usiwanenepeshe watoto zako? Hai, una watoto wadogo, naona na familia yangu, kwa nini usiwanenepeshe hao? Badala yake unatoka unaenda kumnenepesha mganga ambaye siku ya mwisho mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vya hukumu tutaenda kuwa pamoja na wewe huyu mganga katika vile viwanja vya hukumu, eh? Na tatu, yaani Mwenyezi Mungu ndiye atakayesimama pale katika kumpa kila mmoja wetu kumpatia hesabu yake aliyofanya huko duniani. Haya, kama wewe ulikuwa unashiriki kule kwa kipara, unajua utavuna nini? Utakachokivuna unakijua? Maana yeye ndio alimgeuza Mungu mtu, Mungu dunia, ameshakuteka akili yako yote. Jamani, tauhidi imeenda wapi? Jamani, tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mganga katika waganga wote hapa chini ya jua. Hakuna mganga yoyote. Nani anayemfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tusiogopeane. Utaenda kule utaliwa kila kitu, hela zile za kumuuguzia mgonjwa yuko hospitali. Yaani wengine wanafikia hatua mgonjwa alikuwa hospitali, mtu anaenda kumtoa mgonjwa hospitalini apeleke kwa mganga wa kienyeji. Ndugu zangu, tumwogope Mwenyezi Mungu jamani. Tunatoka wapi? Tunaenda wapi? Sisi Waislamu tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye katika kitu hali tukijua kama haya, yani tunatoka hili, tunatoka kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii tuko katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna shamnenepesha mganga mwenzio kashanenepa tayari, na viwanja vya hukumu kesho mtakuwa wote na Mwenyezi Mungu ndio mtoa hukumu. Je, ungemrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ungemwamini kama Mwenyezi Mungu mtoa haya yote, kukuta haya yaani kukuta haya? Aidha sisi wamama wa Kiislamu, sisi wamama tunatia aibu, tunatia aibu kubwa sana, tena tunaudhalilisha Uislamu. Utakuta watu na majumba yetu mbio, kuna maombi sehemu fulani kwa Mwamposa, twendeni, ndio hivyo na waganga, mgonjwa anao, twendeni kwa Mwamposa, twendeni kwa Mwamposa, Mwamposa anaombea, unapona Mwamposa, umeshamsahau Mwenyezi Mungu. Mwamposa ni nani? Naye siku ya mwisho tutamkuta kwenye viwanja vya hukumu tu. Kwa hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa wote, tutasimamishwa wote. Mwenyezi Mungu ndio atakayetoa hukumu. Kila mja kile alichokichuma ndicho atakachokivuna huko mbele za Allah. Sisi wamama tumezidi kule, tunaenda na majumba yetu, tunaenda na nikabu, tunaudhalilisha sana Uislamu. Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Mbona tunadhalilisha Uislamu jamani? Ndugu zangu, tunaenda wapi? Bado hatujitambui. Hii ndio tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunayotakiwa kufanya. Ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Huku tunakwenda hakufai, tunakwenda ni kubaya sana. Wewe kama unafanya hivyo ni mshirikina sana, unaenda kwa mganga wa kienyeji, ni unaabudu sana kwenda kwenye maombi. Kuanzia leo badilika, badilika, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ibada zake zipo, ibada katujalia, eh? Ndio maana tunaanza sisi watu wenye kwenda kumwona mgonjwa, tunatakiwa tumlinganie mgonjwa wetu jamani, eh? Tumlinganie mgonjwa wetu. Mgonjwa unatakiwa kufanya moja, unatakiwa kufanya mbili, unatakiwa kufanya tatu. Ibada ya swala tano ndio muhimu na kutoa zaka. Mgonjwa unatakiwa kufanya ibada zako za swala tano, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi jamani, tunaenda wapi? Badala ya kujifikiria tumetoka wapi, tuko wapi na tunatakiwa kwenda wapi, na umri ndio unazidi kwenda, umri unazidi kuyoyoma, lakini kila siku unawaza niende moja, niende mbili, niende tatu, niende nne, kesho nikiamka nitaenda huku. Jamani, tusomeni madrasa, tuendeni tukajifunze, tujue Uislamu wetu. Hey, tuendeni tukajifunze huko madrasa. Mbona madrasa zipo? Kwa nini tusisome? Ili tukajua kipi ni kibaya na kipi ni kizuri, yapi maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yapi maharamisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni wapi tunapotea Waislamu wenzangu, tunapotea eh? Sisi wanawake sisi na hata kule motoni. Ndio maana hata nani Mtume Muhammad alivyoenda kule motoni, alipochukua Jibril kupeleka kule, aliona kabisa wanawake ni wengi ndio tuliojaa kule motoni, kutokana na matendo yetu. Matendo yetu sio mazuri. Je, wewe leo uko hivi, kizazi chako utakachokiacha kitakuwaje? Ina maana wewe kama ni mshirikina na watoto zako watakuwa washirikina tu, ukae ukijua. Ndiyo maana nimesema utachokivuna, utachokipanda hapa duniani ndicho utakachokivuna kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tubadilikeni Waislamu wenzangu, kwa sababu kila unacho unaenda wewe unaoenda wewe na mtoto ndio huo huo anaofuata. Mwanao yuko nyuma, lazima kufuate mguu mosi mguu pili. Mbona mama anafanya hivi na mimi nafanya? Mbona mama yuko hivi na mimi nafanya? Jamani, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda wapi? Tunatakiwa kuwa na msimamo jamani, sio kuumbishwa. Tauhidi muhimu. Kwa nini tuumbishwe bwana? Ukiwa kwenye imani, mimi namcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatosha. Hata atakaye kuja kukutoa wewe kwenye ule msimamo wako uliokuwa nao kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka utamwambia tu na utamjibu tu. Akikwambia twende sehemu fulani, utamwambia kila kitu anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ninajua yeye ndiye anayetupa mitihani hii na yeye ndiye atakayeondosha mitihani hii. Tusilegeane ndugu zangu, tuwe na msimamo sisi wamama, eh? Kwa nini sisi tukaonekane kule ndio watu wengi sana tuliojaa kule motoni, bado hatubadiliki, na bado mpaka kesho mtu akija na kupotosha bado nakubali. Jamani, ninaposikia hivi hii kauli ninayoiongea mimi Rahma Mtonga, jamani, kuanzia leo tukitoka hapa tubadilike. Madrasa zipo, misikiti kama hivi, mashallah, msikiti uko mkubwa huu na madrasa ipo, tusomeni. Huwezi ukayumbishwa kwenye imani yako, wala mtu hawezi kutoa kwenye imani yako unaposimama kwa ajili ya Allah. Mtu hawezi kutoa na kataa, huwezi kutolewa. Imani ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu aje kuyumbisha, utayumbaje bwana? Na unajiamini kabisa, unajua mimi nipo katika kadhaa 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 kadhaa, hii utabidi umeshika hii vilivyo. Kwa nini utoke kwenye mstari? Ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapofika kwa wagonjwa wetu tunatakiwa kuwalingania, tunatakiwa kuwalingania wagonjwa wetu, eh? Ugonjwa wetu unaugua, lakini ugue ukiwa na imani, ujue haya yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa kuswali swala tano, ufanye ibada zako, Kumcha Mwenyezi Mungu badala ya kumpotoa kumtoa kwenye mstari kule tunakotaka kumpeleka, tulikotaka kumpeleka huku tunakotaka kumpeleka, sijui kwa waganga, sijui kwa mposa. Jamani, hakuna lolote wala chochote. Narudia tena, kama kweli yeye anaomba anakuombea wewe, sijui upate gari, sijui upate nini, sijui upate nini, mbona yeye hela za kununulia gari anawachangisha waumini wamchangie ili akanunue gari? Kwa nini asimuombe Mwenyezi Mungu ampe gari? Kwa nini tunachangishwa? Yaani sisi kama tunaenda kule ndio wa kwanza kuchangishwa hizo hela. Haya jamani, leo jamani, haya mtumishi tunatakiwa tumnunulie gari kadhaa. Hali ukiangalia kule watoto nyumbani wanalala, wanakula mlenda, wanalala huko, wanakula wewe wamelala, lakini hela wewe kiti kitu unaenda kwa mtoto. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa, pia tunatakiwa kutambua kwamba pindi mgonjwa wetu huyu anapoumwa, tunatakiwa kumlakinisha shahada mara kwa mara. Usisahau kumlakinisha mgonjwa wako mara kwa mara, hata uwe yeye mgonjwa wako akajisahau, lakini wewe unatakiwa kumlakinisha mgonjwa wako shahada mara kwa mara. Na shahada sio kitu cha ajabu wala sio kitu kigeni. Shahada kwa mgonjwa ni lazima, ili kumsogeza karibu na Mwenyezi Mungu, kumpa wepesi wa kumkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tumlakinishe mgonjwa wetu. Maana wengine wanasema yule mgonjwa mgonjwa yule anaumwa kila mara analakinisha shahada. Mgonjwa yule kila mara ni wa kulakinishwa shahada. Jamani, Mgonjwa analakinishwa shahada kwa ajili ya kumpa wepesi wa kumsogelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusogelea Mungu wake ili aweze kujua kweli ninaumwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu huyu ndiye aliyenikadiria haya maradhi, naamini yeye ndiye atakayejua yote, aidha kwenye uzima au kwenye mauti. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua yote. Kwa hiyo mimi nitajisogeza karibu na Mola wangu. Na katika kuugua huko huko pia huyu mgonjwa atambue kwamba kuugua ni ibada. Kuugua ni ibada, anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si vinginevyo. Kuugua ni ibada, ibada anayoifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atambue kuwa kuugua huku ni ibada, ibada anaifanya pia kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyemkadiria hii mitihani, yeye ndiye aliyemkadiria haya maradhi. Maana na kuugua yeye sio wa kwanza, sio wa kwanza. Wapo wengi na wengi na wengi wanaougua, hata hospitalini ukienda utawakuta, majumbani wapo. Asione ajabu kuugua, yeye sio wa kwanza. Nakumbuka hata Nabii Ayubu aliumwa kule kijijini kwao, ndugu zake wote wakamtenga, Rafiki zake wote wakamkimbia, jamaa zake wote wakamkimbia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha kwa Ayubu hata siku moja, kwa ajili ya imani yake aliyokuwa nayo Ayubu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua kuwa nauma maradhi haya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayubu hakujishughulisha na shughuli yoyote, hakutoka sehemu yoyote kwenda popote kwa kuona mimi ninaumwa, la hasha. Hakufanya hivyo, hajawahi kufanyaga hivyo Ayubu. Alisimama kwa msimamo wake mmoja wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio Mwenyezi Mungu akaja akamwondoshea yale maradhi. Kwa nini tusijifunze? Tujue kwamba kuugua ni ibada, na ukiwa na imani huyumbi, unajua hii ni ibada, namtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa nini niumbe? Kwa nini niumbe katika kuugua huku? Ndio maana tunasema tunatakiwa kumlakinisha mgonjwa wetu shahada mara kwa mara. Je, wewe hata kama unaishangaa shahada mgonjwa sijui kila mara shahada sijui kama atapona. Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Nikuulize wewe Muislamu mwenzangu, wewe wakati ukilala utoe shahada? Ukiingia kwenye gari utoe shahada? Unatakiwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusije tukapata matatizo tukawa mbali na Mwenyezi Mungu, ili mradi kwa ajili ya kujisogeza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tutoe shahada. Unakwenda kulala unatoa shahada kwa Mola wako, unaingia kwenye gari, unaingia kwenye gari unatoa, unatoa shahada kwa Mola wako kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye kile vile vingine vyombo vya moto, yeye ndio anayejua atakavyo kutoa pale na atakavyo kufikisha. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayejua. Kwa nini usijisogeze karibu na Mwenyezi Mungu? Unalala, yeye ndio anayejua kuwa huyu mja wangu kalala, basi inshallah ataamka salama. Mwenyezi Mungu ndio anayejua. Jamani, tunajua usingizi ni nusu kifo, ndugu zangu, usingizi ni nusu kifo. Kwa nini tusijisogeze kwa Mwenyezi Mungu? Tunatakiwa tutoe shahada. Unapolala toa shahada. Subhanallah. Pia ndugu zangu Waislamu wenzangu, tunatakiwa adabu muda wa kwenda kufanya ziara za wagonjwa. Tunapoenda kumfanyia ziara mgonjwa, tunatakiwa kuwa na adabu kwenye kwenda kumfanyia ziara mgonjwa. Badala ya kufanya kule kwenda kumfanyia ziara mgonjwa, sisi ndipo tunapoanza kufanya vikao. Kule kikoba uligonga, kule uligonga saa ngapi jana? Oh, yule mama. Badala ya kufanya vikao hivyo, tunatakiwa kumfanyia mgonjwa wetu wema. Pale sio sehemu ya vikao tena, vikao tulishaviachaga huko. Kule tunakwenda kumfanyia mgonjwa ziara, tunatakiwa kumfanyia wema, tunatakiwa kumsaidia pia yule anayemuuguza mgonjwa, muuguzaji, tumfariji. Tunatakiwa kumfanyia kitu gani? Tunataka kumsaidia nini?
Fanya juhudi za makusudi kwanza, ndugu yetu Muislamu mwenzetu, maana mgonjwa wa mwenzio ukae ukijua mgonjwa wa mwenzio ni wa kwako na mgonjwa wa kwako ni wa Muislamu mwenzio. Hilo tukae tutambue. Tunafanya juhudi za makusudi kumuuliza muuguzaji, ndugu yangu, unataka tukusaidie kitu gani hapa? Ili nawe upate kupumzika. Tumpumzishe jamani. Kukaa na mgonjwa aliokuwa kitandani ni kazi kwa wale wanaouguza wanajua. Mgonjwa yupo kitandani hajiwezi kwa chochote. Lazima tukifanya ziara tuweze kujikumbusha na kujikumbusha, tutambue kitu gani kimetufanya tusogee hapa. Ili tuweze kumsaidia mgonjwa wetu. Kumsaidia mgonjwa wetu na yule muuguzaji. Hivyo tunamsaidia kama kuna kuosha vyombo, ndio wema huo. Inabidi tumfanyie mwenzetu, tumsaidie mwenzetu. Kuna kufanya hichi, kufua nguo, kufanya hivi, kufanya hivi, ndio ziara inayotakiwa kwenda tukienda kule, adabu inayotakiwa ya kwenda kumuona mgonjwa. Sio sehemu ya vikao pale, ile ni sehemu ya kufarijiana. Ni sehemu ya kusaidiana. Tumeenda pale tujue tumefuata nini, kitu gani kimetuleta hapa, ili tuweze kumsaidia mgonjwa wetu, ili tuweze kumsaidia na muuguzaji. Huu ndio wema, huu ndio wema Waislamu wenzangu. Ni wema gani tunautaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama hatujawahi kufanya hivyo, kuanzia leo tukitoka hapa tufanye hivyo ndugu zanguni. Tufanye hivyo Waislamu wenzangu kwa ajili ya Allah. Tufanyeni hivyo. Kila kitu anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yote anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya Allah. Katika huyu kumuuguza mgonjwa wetu, kila kitu tunachokifanya tujue tunafanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana tunasema tufarijiane katika kwenda kuwafanyia wagonjwa ziara. Sio mpaka alazwe hospitali, hata nyumbani ukienda kumtembelea mwenzio, umeenda kumfanyia ziara. Uangalie ni yepi.
Takbir! Ndugu zangu, raha sio raha, inapendeza ipendezi? Mashallah, mashallah, ustazati jazakallahu khaira, Allah akulipe. Jamani, huyo mwenzetu ni Muslimu huyo, hakuzaliwa kwenye Uislamu. Mashallah, leo kaja kuunguruma mbele yetu Waislamu. Sisi tuliozaliwa kwenye Uislamu tunao kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, msikubali, tusomeni, tufanyeni maajabu kuliko wageni. Inaonyesha wenyeji tumejisahau sana. Mashallah, ndugu zangu, siupoteze muda. Ustazati ameondoka namna hiyo na mara yake nzuri kweli kweli, mwelekeo wa kitanda cha mgonjwa, akatambaa mpaka akafika jaula kwa ajili ya wagonjwa. Allah na amlipe na amuhifadhishie mema yake insha Allah. Tupo nyuma ya wakati sana, mimi nisiwe mzungumzaji kwa muda huu.